Kapipi, karibu. Kapipi namfahamu, nimeshakuwa naye kwenye kazi nyingi nikiwa nazunguka mikoani. Karibu Kapipi. Endelea.
Na nirejee. Naitwa Juma Kapipi, ni mwandishi wa habari wa Azam TV, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tabora. Kwanza kabisa ni kuombe umpelekee pongezi Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anayafanya. Kiukweli kwa Tanzania sasa hivi sio Tanzania ile ambayo tulikuwa tunasota miaka ya nyuma. Tumesafiri pamoja nawe tukisota huko mabarabarani, wakati mwingine tunakosa hata sehemu ya kulala, lakini kwa sasa Tanzania imekuwa na tofauti kubwa sana. Na niende moja kwa moja kwenye maelezo ambayo uliyoyatoa awali ya kwa hapa Tabora, ni kwamba kumekuwa na miradi ya ujenzi wa shule umezungumzia, lakini nirejee tu kwamba kwa shule ambazo zinaendelea kuchakaa kwa sasa hivi, serikali ina mpango gani? Kwa mfano, ukitoka hapa nyuma yako tu, yani kama viwanja viwili vya mpira au kiwanja kimoja na nusu, kuna shule ambayo ni kongwe imechakaa kweli kweli, lakini pia kuna shule ya msingi Mabatini. Ukienda kwenye ile shule utakuta kuta zimetoboka kabisa, kwamba mwanafunzi sio lazima apitie mlangoni, anaweza kupitia hata kwenye matundu ya kuta. Je, serikali pengine ina mpango gani na hizi shule? Lakini pia nikirejea kwenye swala la michezo, na kuomba tu kwamba pengine serikali ingeukumbuka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, japo kuwa ni uwanja ambao wa Chama cha Mapinduzi, lakini ingeukumbuka angalau, na sisi ndio rasilimali yetu kubwa kwa mkoa wa Tabora iliyobakia. Tunaweza kusema ndio dhahabu, ndio almasi yetu kwa sasa hivi. Ni hilo tu kwa leo.
Asante Kapipi, pongezi kwa Mheshimiwa Rais, nitazifikisha. Na kwa kweli anastahili kupongezwa. Mheshimiwa Rais anatupigania sana Watanzania, na hili liko wazi, nakubaliana na wewe Kapipi. Pongezi hizi nimezipokea na nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, umezungumzia ujenzi wa shule zilizochakaa. Tunao mradi kupitia Wizara ya Elimu wa kukarabati shule kongwe. Bila shaka Tabora School nadhani imekarabatiwa hapa Tabora. Kazima ndio. Kwa hiyo tunayo miradi ambayo tunaendelea kutekeleza, lakini pia kwenye ngazi za halmashauri wana kazi ya kukarabati shule kupitia fedha ambazo zinatolewa. Sasa nitafuatilia kwa hii ya Mabatini na hii ambayo kuta zimetoboka nini kimetokea. Bahati nzuri na wao wanafuatilia huu mkutano. Kwa hiyo kama kuna uzembe unafanyika bila shaka utaona matokeo. Lakini nikitoka hapa break ya kwanza nitawasiliana na mkuu wa mkoa ili tuweze kufuatilia hizo shule ambazo zina changamoto ya uchakavu mkubwa na hakuna ukarabati unaofanyika. Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umechoka na nitegemeo. Mimi mwenyewe naupenda sana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, safari hii kuna fedha zimetengwa kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa viwanja, na serikali inataka kuingia mkataba na viwanja kwa sababu tumetambua, na hili nataka niliseme kwa upole ili watu mnielewe. Tumebaini kwamba Chama cha Mapinduzi kina viwanja kwenye maeneo strategic, wanasema maeneo yanayofaa mijini, ambako ni maeneo rafiki na wanamichezo. Sasa badala ya kuchukua milioni 200, zaidi ya bilioni 200 kwenda kujenga uwanja mpya mbali ambako hakutakuwa rafiki kwa wanamichezo, tumeona tuingie mikataba maalum na chama kwa ajili ya kukarabati. Lengo hapa ni kuhakikisha wanamichezo wanapata mazingira ama miundombinu bora ya kufanya michezo yao. Maanake kumekuwa na maneno hapa. Kapipi, na kushukuru umeuliza kuhusu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, unaona umuhimu wake. Lakini kuna watu wengine wanakuja kutulaumu, nyinyi serikali kwa nini mnatoa bilioni 10 ili mkakarabati viwanja vya kina fulani? Sisi lengo sio kukarabati viwanja vya kina fulani. Lengo ni kuimarisha miundombinu ya michezo ili wanamichezo wacheze vizuri. Mliona mechi ya jana watu walivyokuwa na slide, si ndivyo? Mtu anateleza anakwenda anaudaka mkono huko, anaudaka mpira huko anateleza hivi. Sasa utaudaka mpira kwenye vichuguu? Haiwezekani. Kwa lazima viwanja vyetu tuvikarabati viwe katika hali nzuri, na kupitia programu hiyo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi naamini mikataba kadiri tutakapokuwa tumekubaliana na Chama cha Mapinduzi, kama na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi utakuwa mmoja wapo, tutakarabati kwa sababu lengo ni kwamba viwanja hivi vyote viwe vizuri na vitoe huduma nzuri kwa wanamichezo waweze kucheza vizuri. Karibu.